Kwa nini kuna baadhi ya watu wanaosali sala ya haraka haraka kiasi ambacho ukitazama uslubu wake unakuwa haupendezi? Je, kwa mujibu wa ahkamu ya Kiislamu inasemaje? Kwanza moja, swala ni nini? Swala ni irtibati iliyopo baina ya mja na Mola wake. Haya mawasiliano yaliyopo baina ya kiumbe na muumba yana uslubu wake. Moja katika uslubu wa hiyo ni nini? Nidhamu. Kila siku mtumishi anapokuwa mbele ya tajiri huzungumza kwa kunyenyekea, huzungumza kwa utulivu. Kwa sababu gani? Atambua vyema endapo nitaleta kibri, upo uwezekano wa kuachishwa kazi. Sasa inakuwaje mtu Mungu ambaye aliyetuumba akatupa uhai, alafu kwake yeye pakose kuwepo nidhamu? Sijui naeleweka. Sizungumzi kwa mtazamo wa shekhe wala na la, mimi nazungumzia mtazamo wa nidhamu ya nini? Ya sala. Kwa hiyo sala kwa ahkamu za Ahlul Bait yasemaje? Swala isiwi ya haraka sana na isichelewi sana, ishike wastani. Ukijisalisha mwenyewe umeambia ukitaka uchelewe, sijida yako irefushe sana ukiwa mwenyewe, ila unaposalisha maamuma usiirefushi sana, kwa sababu hali zao ziko tofauti. Kuna mwingine kule sijida ukikawia yeye anachoka mpaka anatoka kwenye ile mudi ya sala, fikra zake zinakuwa nje ya sala. Kwa hiyo inabidi kuwewa kusali kwa aina ya wastani, usiharakishi na wala usifanye nini, usichelewe. Endapo na wasalisha watu, ukijisalisha mwenyewe chelewa zaidi, kuchelewa ni bora zaidi, ila isiwi zile saili za kubibi. Rasulul Adham katika moja ya hadithi zake anasema, mwizi anayejiiba ni yule ambaye sijida zake na rukuu zake hazikamiliki. Yani, umesoma nini? Huyu ni mwizi anayejiiba. Unajiiba nini? Ni kwa sababu ukisali ni kusali kwa ajili ya manufaa yako wewe mwenyewe. Sasa yale manufaa huyapati na waonekana kwamba wafanya nini? Wasala, na sala hujapata chochote. Kwa hiyo unajiiba, na ile hali ilibidi wewe ndio ujilimbikizie.